Vijana wengi ambao unaona wana mambo ya ajabu daressalaam, wengi ni wageni, wenyeji waga wametulia.
Yes.
Wageni tuna kasumba moja.
Kabisa.
Na wenyeji wanakaa Bagamoyo sasa ndo ubaya wake.
Kabisa. Kabisa.
Hamna, wanakaa. Ngoja nikwambie, wenyeji wako Manzese, wapo
Wazalamu.
Magomeni, Ilala.
Magomeni, wapo Ilala, wapo
Kabisa.
Sasa Magomeni ndo pabaya sasa.
No.
Lakini ndo kwa wenyeji sasa.
Manzese.
Sikiliza nikwambie, yani wanakaa ustaarabu fulani kwa sababu akizunguka, ndio maana unaona hata nguo zao wamejistiri stiri, kwa sababu akizunguka kidogo kutana na mjomba, mara kutana na baba mkubwa, kutana na shangazi. Wewe hapa umetoka huko Shinyanga, umetoka Misungwi, Geita, umekuja mwenyewe kupambana kwa sababu hamna mjomba wala shangazi wala binamu, ni
Mwanza, Shinyanga, Geita.
Basi sawa.
wewe na wahuni wenzio.
Mimi kwenye shida namalizia hapo.
Sawa.
Shisha mimi ilinishinda kwa sababu nilishawahi kujaribu. Nilikohoa. Yaani nilikohoa nikasema sasa watu wanapata vipi furaha? Yaani wanaenjoy vipi? Yaani kwa sababu badala ya kufurahi wewe unaanza kuumia. So umeelewa?
Moshi ule.
Mpaka nikajiuliza inakuwaje?
Na hiyo unajua inatokana na nini? Ni ile kwamba ukishafika unakuwa watu wengi sana hawatumii vilevi.
Yes.
Waliokuja daressalaam wengi wametoka mikoani safi kabisa.
Yes.
Ila sasa akishakaa pale anaonekana sio Mnyamwezi. Kwa hiyo unakuja unashawishiwa afu unaambiwa unavuta shisha, si kidogo tu unavuta.
Mimi nilishangaa nilimkuta.
Alafu wanakushangaa ni kama vile huyu wa wapi? Yaani sasa na wewe ili usionekane wa wapi, unaambia lete mtungi, unakuwa dragon, unakwambia mishipa ya shingo unavuta mishipa inakakamaa, moshi unatoka kila sehemu.
Mimi nilishangaa
Ah, jamani.
sana nilimkuta Msukuma amechora tattoo. Nikamwambia mambo vipi? Poa tu. Vipi za saa hizi? Sasa hizi una tattoo wewe?
Msukuma na tattoo.
Na tattoo wapi na wapi?
Wasukuma wana tattoo zile za kuchora na miiba. Na kama kidonda.
Msukuma una tattoo nasema sasa hivi mwanangu una tattoo wewe?
Alafu tattoo ya Msukuma anawekaga nini ile nanga.